Mimi nilivyookoka nilianza kuhangaika. Huwezi amini, mimi shetani alinifatafata sana, lakini ameshindwa. Nilivyookoka, ndugu msikilizaji, nimeokoka sijakaa muda mrefu, likatokea swala la kutaka mimi kuchukia kanisa. Kwa mtu mwingine kama hujasimama unachukia kanisa kwamba mimi siwezi kusali. Nimekuja mimi nikapata tatizo, nikapewa unga, ule unga ulikuwa na sumu. Ile sumu mimi nikawa nimetumia ule unga kwa ajili ya chakula. Ule unga ukanizuru mimi. Lakini nalishukuru kanisa, namshukuru sana askofu wangu, alisimamia hilo swala mpaka kuhakikisha hali yangu inakaa sawa. Nikapelekwa hospitali, nikatibiwa, maombi yakafanyika, wakaendelea kunitia moyo na mimi nikajua kwamba hizi ni nguvu za shetani. Lakini ule unga ulikuwa na sumu, jiulize kwamba sumu imetokea wapi? Kwa hiyo hiyo yote ni kwa ajili ya kumzofisha mtu alichukie kanisa. Unaweza ukakuta labda kwa mfano unaletewa maneno kutoka kanisani, bana, yani wewe wanasema yani hujui kabisa kuimba. Wewe kwanza wewe yani ungekuwa unakaa tu nyuma. Kwa hiyo neno linakuumiza kwamba fulani kabisa kaniambia kwamba mimi sijui kuimba. Hapana, kwa kweli roho yangu mimi inaniuma sana. Bora tu niache utumishi. Kumbe shetani anataka kukuzoofisha. Mimi ingekuwa kwamba kuchukia kanisa, mimi ningechukia kanisa kwa sababu nilitaka yani kupata tatizo kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu alisimama pamoja na watumishi wakawa shapu kuhakikisha uhai wangu mimi unarejea. Mimi nilikuwa na hali mbaya sana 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 nilivyotumia ule unga. Shetani alivyokuwa na majaribu ya ajabu. Lakini kuja kuchunguza ile sumu jinsi ilivyowekwa, sio hali ya kawaida, ni hali ambayo tu ya kishetani tu. Lakini bado wengi walisema kwamba ile sumu mara imetoka kanisani, imetoka kwa mtu fulani. Yaani tu ili uchukie kanisa kwamba kanisa linanifanyia hivi, au mtu fulani tunasali naye ananiwekea sumu, pale ningechukia. Lakini hivyo kuja kuchunguza katika hali ya kawaida na ile hali ya katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mimi nilipotoka hospitali nilifunga na kuomba, nikamwambia Mungu, mimi nafanya kazi ya chips, nilikuwa najizuia hata kuionja. Nafunga mimi, nafunga, nasema Mungu nionyeshe yule aliyeweka sumu. Ikaonekana kwamba mimi nilionyeshwa na Mungu kwamba hata yule ambaye alikuwa anamshakia kwamba labda fulani sio hajafanya hivyo, hicho kitendo hajakifanya, na hakuna mtu yeyote ambaye mwenye nia mbaya pale kanisani isipokuwa ni shetani. Nikasema Mungu asante kwa kunionyesha haya. Nikawa na amani, nikasema hapa kweli kuna majaribu katika wokovu. Kwa hiyo nikamwambia hata ndugu yangu, mama yangu, baba yangu aliyemkabidhi Yesu maisha yake, hivyo hivyo ni vitisho tu, baadaye mambo yanakaa vizuri. Kama mimi sasa hivi namshukuru Mungu, amani ninayo, usingizi nalala usiku, sio kama zamani ikifika saa 6 tu basi kumekucha, unawaza kwamba leo sijui wapi, leo sijui ndio itakuwaje. Sasa hivi yote hakuna, nalala vizuri, naishi vizuri sasa hivi, chakula napata kama kawaida na mambo yangu yanaendelea vizuri. Na tumaini langu mimi kumtumikia Mungu basi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hii dunia ni fupi sana, yani mambo yamebaki madogo sana kufika mwisho. Ukiangalia miaka ni midogo ya kukaa duniani. Ukiangalia yale maandiko Mathayo 24 pale, usome pote pale, utaanza kuona dunia kwamba inaenda kuwa na hatari kubwa. Kwa hiyo yani wewe utakaposikia neno la Mungu kama hivi, jaribu kukimbia katika makanisa, ujisalimishe wewe na mavitu yako yote, kwa sababu kuna leo na kesho. Unaambiwa leo hii hautaliona jua, na inawezekana. Kwa hiyo mimi nimeamua kujisalimisha kwa Yesu kwa sababu najua siku zangu za kuishi ni ndogo, na mimi ninauogopa sana moto ambao ulioandikwa kwenye Biblia. Hakuna kitu kilichoandikwa kwenye Biblia, ndugu msikilizaji, kisitokee, haipo. Kila kilichoandikwa lazima kitokee. Maana kuna watu hapo wanadhani kwamba Neno la Mungu labda kwenye Biblia wanadhani maandiko tu yameandikwa kama hadithi zile za zamani. Hakuna. Jaribu kuwa unasoma Biblia alafu unalinganisha na maisha ya sasa hivi yanayotokea, utaanza kuona kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli. Hili limetokea, unafungua Biblia unasoma, ila kumbe ni kweli. Hiyo itakusaidia kulinganisha maisha ya sasa hivi na maandiko. Kwa sababu maandiko yameandika maisha ya mwanadamu mwanzo mpaka mwisho. Yote. Kwa hiyo wewe cha msingi unatakiwa uishi kama jinsi ilivyoandikwa, ishi kwa wema. Saidia watu wasiojiweza. Jaribu kuishi na watu vizuri. Unajua kuna wengine yani hawana ule wema hata mtaani. Yani yeye na ugomvi, ugomvi na yeye. Nikisema kwamba kuhusu vijana wenzangu, kwanza mimi naweza kusema kwamba vijana wenzangu kama vijana wenzangu, nawaomba kabisa, jaribuni kubadilika, mumpe Yesu maisha yenu. Kuna vijana wengi sana, siwezi kuwataja majina, lakini nadhani wengi sana najua wanataka kusikia ushuhuda. Ushuhuda sio kusikiliza tu na kufurahi kwamba kweli fulani ilikuwa hivi. Hapana, toka huko uliko kubaya, ndio maana mimi nimetoka. Kwa hiyo kuzuri si mpaka leo ningekuwepo. Lakini mimi nimeamua kutoka, toka na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo jaribu kumpa Yesu maisha yako, uone kama ataacha kukubariki. Utapata vitu vingi kuliko hata hivyo ulivyo navyo. Kwa hiyo kwa kijana ambaye anayekuwa anataka kumpa Yesu maisha yake, fika katika kanisa lolote ambalo unaona hili la kiroho, ingia mule, utakutana na watumishi. Kwa wale waliopo kule mtani kwetu kule Mwanza Road na vitongoji vingine, wafike katika kanisa la Mwanza Road pale, kanisa la Morie Mission Center iliyopo jirani kabisa kama unaelekea kiwanda cha nyuzi pale. Pale lile kanisa huwa halifungwi, ni muda wote utakutana na watumishi pale. Waelezee mambo yako yote, usifiche chochote. Mimi mwenzao nilikuwa muwazi. Mimi nashukuru sana kwa nafasi hii niliyoipata kupitia jina la Yesu. Mimi nataka nimtumikie tu Mungu, mengine haya siyataki. Haya mengine ya nini haya duniani? Riziki napata, namshukuru Mungu. Kwa hiyo naomba kabisa kwa kijana yote anayekuwa anahofia kwamba ukiokoka utakuwa maskini, sio kweli. Waliookoka sio maskini, hao ni matajiri. Ulishawahi kuona hata mtu amekufa njaa kwenda kuchunguza mlokole? Hakuna. Watu wanasema kwamba walokole wanashinda kanisani, ndio maana hivi na hivi. Ulishagaona kabisa kwamba umekuta mtu kaokotwa kafa njaa, afu ukachunguza kwamba huyu ni mlokole? Hiyo haiwezi kutokea. Kwa hiyo naomba kabisa ndugu zangu, jaribuni kubadilika kufuatana na hali ya dunia jinsi ilivyo.
Kuna wengine wanaogopa kusalimisha mizigo yao, wanahofia kwamba wameshaingia huko hawawezi kutoka. Kama wewe ambavyo umetueleza kwamba ulikula viapo kwamba hautatoa siri wala hautakuja utoke, lakini leo hii umeacha na umetoa siri zote. Hebu tueleze, wewe haukupata shida yoyote, pengine hukufuatwa na hawa ambao ulikuwa unawatumikia wakakudhuru kwa namna yoyote ile?
Sawa, naweza nikasema hivi. Kweli kuna wapo wengi sana. Hata jana niliongea, nilienda kwa bibi mmoja hivi, sikumuogopa. Nikamwambia, bibi, Bwana Yesu anakupenda mpaka mimi nimekuja hapa. Akasema kwanza nitolee kabisa mambo yako hayo, sitaki kabisa mambo ya Yesu. Kweli wengine wanaogopa kwamba nikisema nijisalimishe nitauawa kama hivi, kuna viapo. Lakini utakapojisalimisha kwa Yesu Kristo, yani ukajisalimisha ile, yani sasa naamua kwenda mimi mzima mzima kabisa, sio upeleke mguu mmoja mwingine huku uache, ingia mzima mzima, hakuna kitu chochote kinaweza kukuzuru, ila mitihani utakuwa unakumbana nayo. Kwa mfano kama mimi nilivyoamua kumpa Yesu maisha yangu, nilikumbana na changamoto ambazo zinataka mimi kunirudisha, lakini namshukuru Mungu sasa hivi hivyo sivioni. Nililala siku ya kwanza tu ile natoka kanisani, nikasema ngoja nijilaze mchana. Siku hiyo hiyo, mpendwa msikilizaji, nalala. Katika kulala nikashtuka, kuja kushtuka, nikatulia kidogo. Na kuja kuangalia huku kwenye miguu yangu nakuta kuna nyoka mkubwa sana. Yani tena limekaa kabisa, yani limeniangalia. Yani kama mtu mwingine, yani hapo sasa mambo yanakuwa magumu.
Wasiwasi juu ya wasiwasi. Lakini mimi nikawa jasiri. Nilivyoinua kichwa changu hivi, nikamkuta yule nyoka. Yaani ni kama vile anataka kukung'ata kabisa kabisa. Nilivyomwangalia kwa umakini kabisa ile nyoka, nikagundua namjua, ana alama. Lakini yule pale alikuwa ametumwa kuja kunizuru. Na yule nyoka ni hatari. Akitumwa kwako lazima atakuzuru. Lakini utakapokuwa umempa Yesu maisha yako hawezi. Mimi kilichofanyika pale, nilivyomwangalia kwa makini, nikamwambia mmeshashindwa kwa jina la Yesu. Mimi sio wa kwenu tena, mimi ni wa Yesu. Na mpaka sasa hivi kitu gani mnachonidai kama kila kitu nimeshawapa? Yaani nasema hivi, kwa jina la Yesu toweka, na sikuhitaji tena katika nyumba hii. Yule nyoka alicheza tu kitandani kama vile anaingia uvunguni na kupotea mpaka leo. Unaona? Bado kuna siku moja mimi natoka kanisani, namkuta kuna bibi katoka ng'ambu, mimi nakaa Mwanza Road. Yule bibi hajui nyumba nayoishi, anaenda ananitafuta mpaka akanipata. Yeye alisikia redioni, alisikia ushuhuda kwenye redio Uhai, akaona anitafute mimi, aongee na mimi. Mimi nimetoka kanisani. Yule mama akaniambia, mama mwenye nyumba wangu, bana, kuna bibi anakutafuta, ana shida na wewe, ila ametoka amesema asubuhi atakuja. Mimi nikasema bibi gani? Yupo hivi mzee. Nikasema sawa, atanikuta. Na mimi asubuhi nilikuwa na dharura, nikasema nikiondoka atasema nimemuogopa. Siondoki mpaka nimuone. Ilikuwa kuna sehemu nijidamke niende kwenye pilika pilika hizi za kutafuta maisha. Nikaona sasa huyu nikiondoka atasema kwamba nimemuogopa. Mimi nakaa namsubiria na nifanyi chochote. Ila yule bibi ni hatari kabisa yule. Ni mchawi mkubwa. Yule pale akisema aje kwako unaanza kuwa na wasiwasi. Ila usijipata kucha kweli. Wapo wengine wameshikilia mizigo za dhambi mtaani, hawataki kuziacha na faida wapati, na motoni wataenda. Ni lazima tu, yani kama wanataka usalama wajaribu kumkabidhi Yesu maisha yao, waone kama hizo shida wanazosumbuliwa zitawasumbua. Yule bibi asubuhi akawa amekuja, hodi. Wa kwanza kumfungulia mlango ni mimi, karibu. Wewe, ananisota na fimbo yake. Wewe, nakwambia wewe, ulichoamua kukifanya endelea nacho, lakini tutaona. Yule bibi akaniambia tutaona, umeamka asubuhi, sidhani kama jua utaliona linavyozama. Ndivyo alivyonitamkia, kitisho alichoniambia. Yule mama mwenye nyumba akatoka nje anasikiliza, akazani tunagombana, akaniuliza vipi huyo mama anakudai? Nikamwambia anidai. Mbona anaongea maneno mazito namna hiyo jamani? Nikamwambia sikutaka sasa yule mama ajue kiundani kwamba ni hivi na hivi. Hapana, sikutaka. Nikamwambia asielewi tu mwenyewe anapoongea, lakini mimi anidai chochote. Mbona katamka maneno mazito hivyo? Inabidi ukamshtaki. Nikamwambia hata siwezi kumshtaki. Kwa mwenyekiti nikamshtaki huyu bibi. Kisa kaniambia kwamba jua silioni. Nikamwambia mama, wewe usio na wasiwasi. Jua mimi nitaliona, kwanza sasa hivi naliona. Mpaka sio la leo tu, nitaona jua siku zote nitakapoishi maisha yangu yote hapa duniani. Sio kwamba nitakufa, mimi siwezi kufa. Kutokuliona jua maana yake kufa. Nikamwambia mimi mama sifi na ninatoka hapa nenda kazini na utaona narudi. Sasa baba wewe unaangalia na magari, huyu bibi katutisha sana. Nikamwambia mama usijali, yani wewe na amani, mimi nitarudi salama. Nikaondoka nikaenda nikafanya shughuli zangu. Sisikii hata kusema kuna kichwa kinauma mwili au mgongo au miguu au labda nimetukanana na mtu, hapana. Nikashinda tu salama mpaka jua likazama, naliona namna hii. Na asubuhi yake mpaka leo na wiki imepita sasa. Hakuna kitu chochote. Yani hivyo ni vitisho tu. Yani unapoamua kumkabidhi Yesu maisha, hakuna kitu chochote kinaweza kukuzuru. Sema uogope mwenyewe tu, utetereke na ile vile vitisho. Ndio unaweza ukasema hii sasa hapa ile. Kwa mtu mwingine pale anaweza kusema sasa hapa nimtafute huyu bibi niongee naye na nini. Mimi simtafuti yule bibi wala sina shida naye, na mpaka sasa hivi kusema kwamba nimtafute naongea naye nini, yule pale hawezi kunifanya chochote.
Kwa sababu yale anayoyafanya mimi nimeacha, naona hayana faida. Unajua mtu akiacha kitu ambacho hakina faida, kwa mfano wewe umeokota simu, mwenzio kalitupa akaona halina maana, hata wewe aliwezi kukusaidia. Unaona, ameshaliacha. Ndio kama hivi, mimi sawa nilikuwa mchawi, nimeacha uchawi. Kwa hiyo kwa mchawi hawezi kunibabaisha kwamba mara sijui ataniroga. Mbinu zake zote za kuroga nazijua. Na nikitaja jina la Yesu nataja na kipengele cha uchawi na uwa nguvu. Kuna kazi sasa hapa? Hamna kazi, inabaki kazi kumtumikia Mungu.
Sawa. Kitu gani cha mwisho kabisa ambacho ungependa kumwambia msikilizaji wakati tunaondoka hapa?
Mimi kitu cha mwisho kwanza napenda kwanza kushukuru kanisa langu ambalo nimempokea Yesu. Napenda kumshukuru sana askofu wangu Kapela ambaye tupo naye, mwenye kanisa liliopo Mwanza Road, jirani kabisa na kiwanda cha nyuzi huko Mwanza Road, kanisa la Moria Mission Center. Pia nashukuru sana Radio Hai, nawashukuru sana watumishi wako vizuri katika masuala ya kumtumikia Mungu, wanahakikisha kabisa watu wanaokoka. Na pia mimi nawatakia sana nyie kazi njema, na muendelee kabisa kukuza vipaji vya watu, na jinsi mnavyokuwa mnarusha matangazo yenu watu wengi wanafunguliwa. Mimi nimepata habari ikiwepo kama huu ushuhuda huu, japokuwa ulikuwa mfupi huu uliopita, watu wengi sana wamebarikiwa, watu wengi wamempokea Yesu. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru sana. Pia naweza kusema msikilizaji ambaye anayenisikiliza, napenda sana kukushukuru wewe ambaye ulikuwa unatusikiliza mwanzo mpaka kufikia kipindi hiki tunataka kuondoka, ila nakuomba wewe uliokata shauri ya kumkabidhi Yesu maisha yako, nafasi ni sasa, usisubiri kesho. Huwezi kujua huu muda ambao yani huu unaanza kujifikiria fikiria. Kwa Yesu hakuna kujifikiria. Wewe amua tu kama sasa hivi kwamba mimi nataka niokoke basi. Mimi sina imani kwamba eti hakuna makanisa sasa hivi kuna makanisa mpaka vijijini yapo. Mtafute mtumishi wa Mungu, mwambie Bwana, mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu, nimesikia hivi na hivi. Basi watakusalisha sala ya toba pale watumishi, utaendelea na uokovu. Na ninapenda kukutia moyo, hakuna chochote ambacho kitakachokukuta. We simama kwenye mstari, hata kama wewe ni ulikuwa mchawi, wachawi unawajua njia zao. Mtaje Yesu, taja kipengele cha uchawi, tayari hamna kazi hapo. Wewe unaendelea tu kazi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wasikilizaji wote, kuna ushuhuda mzito sana utakuja kutolewa. Hivi ni vitu ambavyo naweza kusema nilivyoviongelea ni vyepesi, ila kuna mambo mazito na magumu yanasikitisha na huzunisha niliyopitia katika maisha. Msikilizaji, endelea kusikiliza, utakuja kuyasikia. Mungu awabariki sana kwa kutusikiliza. Nawatakia siku njema. Pia ninaomba kabisa Yesu kubali atawale maisha yako. Amina.
Naam, msikilizaji, kama ulivyomsikia shuhuda wetu hapo akitueleza mambo mengi, lakini zaidi umesikia kwamba sehemu ambayo alienda kujisalimisha yeye ilikuwa ni kanisani maeneo ya Mwanza Road huko, na amekuwa akimtaja Askofu Samuel Kapela. Umemsikia hapa, namshukuru sana. Yuko naye hapa, ameweza kuongozana naye katika siku ya leo. Itakuwa vyema kama pia utaweza kumsikia kwa sababu yuko hapa, atatueleza kwa kifupi kuhusiana na ndugu yetu huyu aliyetuletea ushuhuda huu, anamfahamu vipi, alimpokeaje na ilikuwaje hadi akaokoka, mara ya kwanza alikuwa katika hali gani na kwa sasa yupo katika hali gani. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nikukaribishe sana katika studio za Radio Hai FM.
Asante. Mungu akubariki.
Sawa, utaanza kwa kujitambulisha jina alafu utatueleza kuhusiana na shuhuda wetu hapa.
Asante. Mimi naitwa Bishop Samuel Kapela Maganga. Ni mtu wa kanisa la Moria Mission. Tuko pale Mwanza Road. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Joseph ambaye ameshampa Bwana Yesu maisha yake. Na ni kweli kabisa kwamba alikuwa anahudhuria tangu 2017, anahudhuria pale kanisani. Tulimuona wa kawaida tu na ni mtu ambaye ameamua kumpa Bwana maisha yake.
Lakini kumbe kwa ndani alikuwa hajaamua, kumbe lengo lake ni kuja kusikiliza kwaya tu pale. Lakini tunamshukuru Mungu, siku moja ambayo alipita mbele baada ya mahubiri, lakini baada ya waombezi watumishi wa Mungu kusimama kuanza kumwombea, kitendo ambacho kilichoanza pale ni akaanza kurudisha mkono wa kushoto, anaurudisha nyuma na anaukunja. Wakaona kwa nini anaukunja mkono huu, pengine huu mkono una kitu. Basi wakaanza kuushika ule mkono na kunyosha nyosha huku anatumia nguvu kidogo, lakini ikafikia hatua kwamba wakaona kwamba kuna pete pale, wakaona kwamba waiondoe ile pete, labda hiyo pete ina nguvu fulani, nguvu za giza. Walipoiondoa wakaichukua ile pete wakaenda kuichoma, lakini baadaye wakakaa naye, kwa nini hii pete ulikuwa unakunja na unaibana bana, kulikuwa na matatizo gani? Ndivyo alivyoanza kueleza kwamba hiyo ilikuwa inanisaidia kama nguvu ya giza kuangalia maeneo mbalimbali, hapa nipo wapi, kuna hatari gani. Akaielezea. Watumishi wa Mungu wakaichoma ile pete, lakini wakamuhimiza kwamba kama kuna vifaa vingine aweze kuvileta pale kanisani jioni kwenye ibada. Akawa amevileta vile vitu. Kweli alileta ungo na kichombo kingine kama kamkuki mkuki kenye ncha kote kote, mbele na nyuma kuna ncha, ambako ndo aliposema katika ushuhuda wake kwamba alikuwa na kitupia kina tangulia kuingia ndani, au kama kuingia anajua kwamba kule kuna shida. Nacho alikabidhi. Alafu alikabidhi chupa mbili ambazo alitaja kwamba kulikuwa na majini. Alikabidhi kanzu, kuna kitambaa kingine chekundu alikabidhi pale. Alitoa ushuhuda, alieleza kwa kirefu sana, hata mambo ambayo bado hajayamaliza kuyaeleza alitueleza. Basi tumekuwa tukiendelea kumwombea na kumfundisha neno la Mungu, na kwa hatua kwa ujumla anaendelea vizuri kwa ajili ya mambo ya ibada na maelekezo mengine ambao watumishi mbalimbali tunaendelea kumsogea na kushughulika naye. Alipookoka hizo siku chache katika wiki hilo, basi hicho alichosema kwamba akala ugali ambao una sumu ni kweli. Tulimpeleka hospitali ya Kitete, tukampeleka hapo odi namba 5. Kweli alikuwa kwenye hali mbaya sana, alikuwa kwenye hali mbaya sana, lakini tukajua ni mbinu tu za shetani. Kuna manesi wakamshughulikia, akaendelea na matibabu pale, lakini ametoka mpaka sasa hivi yuko salama na anaendelea vizuri, na tunaendelea kumwombea na tunakuwa naye kwenye ibada. Hata tumefikia kuja hapa kwa ajili ya aweze kutoa ushuhuda. Kwa kweli anaendelea vizuri na mawazo yake au mtazamo wake sasa hivi anatazama tu zaidi kumtumikia Mungu badala ya yale yaliyopita.
Na askofu, kupitia ushuhuda huu ungependa kuambia wasikilizaji jambo gani?
Mimi kitu ambacho ningewaambia wasikilizaji na ambao wamesikiliza ushuhuda huu, ni kweli kwamba nguvu za giza zinafurahisha tu kwa muda mchache, na vile vile si furaha sana, hata kama vinakuletea chakula, unavaa vizuri, unaishi vizuri, una magari, lakini kama unatumia nguvu za giza mbele za Mungu si kitu chochote, na mwisho wa mwanadamu ni mfupi mno. Ni vizuri kuachana na vitu vyote, kumpa Bwana Yesu maisha yako. Usipompa Bwana Yesu maisha yako, unaishi katika mikataba mibaya, mikataba ambayo hapo baadaye utaona athara yake. Na vile vile unakuja kujikuta kwamba labda kuna mikataba mingine mpaka utoe kitu, labda utoe damu, labda uue mtu, labda. Kwa nini usimtumie Mungu mwenyewe aliyekuleta ili ukamtegemea yeye Mungu aliyekuleta, ambaye akakubariki kwa baraka za kawaida tu nzuri zinazotokana na Mungu, sio zinazotokana na mapepo, sio zinazotokana na uchawi, sio zinazotokana na kitu chochote ambacho kibaya, lakini ukamtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu una faida nyingi sana. Kwanza Utaishi katika mkataba wa Mungu ambao una uhakika hapa duniani na hata kule katika enzi yake. Kwa hiyo kumtegemea Mungu ni nzuri zaidi badala ya kutegemea vitu vingine. Unaweza ukawa na gari, lakini kama gari umelipata labda kwa ajili ya kutoa mtoto, labda kutoa baba au mama, au kutoa kitu kingine chochote kwa mikataba yoyote, unakuwa huna kitu. Unaishi kwa mikataba, unaishi kwa mikataba mibaya. Ni vizuri kumpa Bwana Yesu maisha yako. Na hata saa hii ambayo unasikia, ni vizuri kumpa Bwana Yesu maisha yako. Sio maisha ya kupitia mapepo, uchawi au hila fulani nyingine yoyote bila Mungu mwenyewe ambaye aliyetuumba. Ni makosa makubwa. Na Biblia inasema kwamba njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na dhambi au mizigo yoyote au mikataba yoyote. Yesu anasema nitawapumzisha. Ni muda wako sasa, wewe msikilizaji ambaye unasikiliza, ni muda wako sasa. Hebu kuachana na hayo mengine yoyote. Hebu ni vizuri kujielekeza kwa Yesu Kristo ambaye aliteswa na kufa msalabani na kufufuka kwa ajili ya maisha yako. Hebu utambue siku ya leo. Sasa hivi ni karne, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Mungu ana mpango kwamba ukimpa maisha yako ili baadaye ukaishi maisha matakatifu hapo peponi mbinguni, ukiendelea kufurahi na watakatifu wengine badala ya kwenda jehanamu. Hebu badilisha maisha yako, hebu achilia mambo ulionayo. Umekuwa hata kama ibada unazifanya, lakini una madhabahu zingine ambazo zinakaa moyoni ambao ni siri yako. Hebu fikia mahala kwamba uwe na madhabahu moja tu ya Yesu Kristo, ili umpe Bwana Yesu maisha yako. Uwe na madhabahu moja, sio unakuwa na madhabahu mbili, unakuwa una mguu mmoja nje mwingine ndani. Lakini ufikie mahala kwamba uwe na Mungu mmoja tunayemtegemea katika maisha yako, ili Mungu aweze kuzifungua njia. Sisi wote, hata mimi nimeokoka ukubwa, lakini kule nilikuwa nategemea njia zingine. Lakini nilipookoka hata watu wengine walisema kwamba sasa ameokoka hatafanikiwa. Lakini nilipookoka nilipenda kujifunza, niliingia kwenye maombi na kulijua neno vizuri. Mungu amenibariki, niko pale Mihogoni, Mungu amenibariki, nafanya huduma ndani ya nchi na nje ya nchi, vitu ambavyo havikuwa rahisi kwangu. Kama sio Mungu au sio Yesu huyu nisingevifikia, lakini navifikia kwa sababu Mungu mwenyewe ana uwezo. Hawezi kumleta mtu duniani asimpe ratiba ya mafanikio. Hapana, mafanikio yapo tu, lakini mpe Bwana Yesu maisha yako. Ningesema sasa kwa wale wote ambao wanaonisikiliza, kweli kabisa ninawaomba wakubwa kwa wadogo, wa kike kwa waume, kwamba sasa ni wakati wa wewe kumpa Bwana Yesu maisha yako. Mimi nisemee tu kwa ajili ya ushirikina. Ushirikina upo. Ushirikina upo, na ushirikina kwa yule anayeshiriki, ushirikina una nguvu. Lakini sasa ni tofauti sana kati ya nguvu za ushirikina na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko juu zaidi zidi ya nguvu ya ushirikina. Ndiyo maana kwamba tunapoingia kwenye maombi, tunapoanza maombi, nguvu za majini hazifanyi kazi tena tukilitaja jina la Yesu, kama Yesu anavyosema kwamba yeye Yesu ni jina pekee lipitalo majina yote. Na Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa kwa Yesu. Kwa hiyo wachawi, majini, mapepo na nini hayatakuwa na nguvu tena. Kwa hiyo tunapolitaja jina la Yesu kokote kule, hata hapa tunapoendelea kusema, lakini tukiomba kote kwa wale ambao wana mapepo na wana majini na wachawi, wataanguka chini na wataharibikiwa vitu vyao vyote. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu zidi ya nguvu za uchawi na mapepo ya aina zote, na kuzimu yoyote inaharibikiwa kama tutakuwa tunalitaja jina la Yesu au kuomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo uchawi upo, lakini nguvu ya Mungu ni nguvu iliyo kubwa inayozidi nguvu za aina zote.
Basi wewe ambaye ulikuwa unanisikiliza na sasa uko tayari kumpa Bwana Yesu maisha yako, hebu fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Bwana Yesu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuomba Bwana Yesu, unitangulie katika maisha yangu yote. Amina. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana uzima, wote hawa Bwana nawaweka mikononi mwako, wasikilizaji wote ambao wamekuwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba sasa ni wakati wa kutafakari kila mmoja maisha yake. Mungu ukahusike kwa roho zote ambazo zilikuwa zinasikiliza kipindi hiki cha ushuhuda. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja ukamtie nguvu, na aliye na udhaifu Bwana ukauondoe udhaifu, mpandie uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, ninaomba wale wenye matatizo, wale wenye magonjwa, kwa jina la Yesu, na wamesikiliza ushuhuda huu, hata kama ni mapepo, hata kama ni uchawi umetumika, kwa jina la Yesu Kristo, matatizo yao yakaisha, magonjwa yakaisha, wakapate kupona kabisa kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana bariki pia kipindi hiki na watumishi wote watie nguvu, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, na wasikilizaji pia watie nguvu, na wasikilizaji wakaendelee kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ukaendelee Bwana kusimama na kila mmoja, na wale wenye shida na wale wasio na amani katika nyumba zao, aidha ndoa na namna zingine zozote, wapelekee amani katika mioyo yao na nyumba zao, wakawe na furaha. Baba, katika jina la Yesu, utawabariki watoto kwa wakubwa, wa kike na wa kiume, wote ambao walikuwa wanasikiliza. Ninaamini Bwana umetenda, ni katika jina la Yesu, amina. Kwa wale ambao wako Tabora mjini, tuko pale Mwanza Road, kanisa la Morie Mission Center. Tuko pale Jumatano tuna ibada saa 10, Ijumaa tuna ibada saa 10. Njoo pale tutakupa mafundisho mbalimbali. Njoo pale tutakuombea. Hata kama unaumwa, hata kama una shida mbalimbali, hata kama una mikosi, we binti ambaye hujaolewa, we kijana ambaye hujaoa, wewe mtu ambaye pengine umeteseka na matatizo mbalimbali na mawazo magumu kila wakati, hakuna amani, nyumba ambayo haina amani, tutaomba kwa ajili yako. Utatushirikisha tatizo lako, tutaomba kwa ajili yako na tutamsihi Mungu na Mungu atafungua mambo yako yote. Nikupe sasa namba ya simu. Ninao namba ya simu ya Voda 075 42 72 0 95. Nitarudia 075 42 72 0 95. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Kwa hiyo kwa mawasiliano yote unaweza ukawasiliana na mimi. Karibu sana kanisa la Morie pale Mwanza Road, karibu na kiwanda cha nyuzi. Jumapili tutakuwa na ibada hapo kanisa la Morie Mission pale Mwanza Road. Ninakukaribisha. Ibada itaanza saa 3:30 asubuhi na itaisha saa 7. Niwakaribishe wote, karibuni na Mungu awabariki. Amina.
Namna hiyo, msikilizaji, ubarikiwe sana sana kwa kuweza kufuatilia tangu pale mwanzo hadi hapa ambapo tunafika mwisho. Ni ushuhuda ambao ulikuwa mrefu sana na bila shaka utakuwa umejifunza mengi kupitia ushuhuda huu. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nami tangu nianze hadi hapa nafika tamati. Shuhuda bado ziko nyingi, kuna ushuhuda mwingine mkubwa unafuata. Zaidi ni kuombe uendelee kufuatilia. Kama ni mgeni, hakikisha una subscribe kwenye channel yangu ili kuendelea kupata kila kitu ambacho nitakuwa nikikileta mahali hapa. Lakini pia kumbuka kushare, kulike, unaweza ukacomment pia. Maoni yako yote huwa nayapitia na mengi nayafanyia kazi. Kwa hiyo ubarikiwe sana kwa kuweza kufuatilia. Wewe ambaye una ushuhuda, nafasi bado ziko wazi. Nitafute uweze kuleta ushuhuda wako. Tunahitaji shuhuda nyingine nyingi kama hizi kwa ajili ya kuweza kuwabariki watu mbalimbali.
Kwa hiyo usisite kunitafuta kwa ajili ya kuleta ushuhuda wako. Kwa maoni, ushauri, ama kama una ushuhuda unataka kuleta ushuhuda wako, ama unataka kuchangia huduma hii, ruhusa kabisa kutumia nambari zifuatazo: 0766 29 43 35, 0766 29 4335 au 0784 074 462, 0784 074 462. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto mwalimu, Bebe Binticha, mtangazaji na mwandaaji wa ushuhuda huu. Tukutane katika ushuhuda mwingine. Uwe na siku njema. Kwa heri.